Ujambo mtazamaji, mahali popote ulipo mchana wa leo, ni fahari yetu kujumuika nawe kwenye makala mengine ya Dunia Wiki Hii.
Bila shaka siku nyingine tena tunakutana katika kipindi maarufu kabisa, kipindi ambacho kinaangazia taarifa za kimataifa kutoka kila pembe kote ulimwenguni, na ni kwa ushirikiano mkubwa sana wa shirika la utangazaji humu nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China.
Na kama ilivyo ada, ni mengi tuliyokuandalia kwenye makala ya juma hili, ambapo tutakuwa tukianza na taarifa kuhusiana na mzozo baina ya Urusi na Ukraine, ambapo awamu nyingine ya mashauriano ilikamilika nchini Uturuki, huku China ikitoa wito wa mashauriano ili kukomesha mzozo huo.
Halikadhalika, afisa mmoja wa uchukuzi wa ndege nchini China asema watu wote 132 waliokuwa kwenye ndege iliyoanguka waliaga dunia.
Na baadhi ya nchi zarejelea hali ya kawaida kufuatia kupungua kwa maambukizi ya COVID-19, huku nchi kama vile China zikichukua hatua za kuzuia kurejea kwa ugonjwa huo.
Kadhalika, nchi mbalimbali zaadhimisha hafla ya saa ya sayari ya dunia kwa kuzima taa kwa saa moja.
Mtazamaji, ni hayo na mengineo ambayo tumekuandalia kwenye makala ya leo. Keti papo hapo takriban dakika 30 tukuletee ya ulimwengu. Karibu sasa mtazamaji kwenye makala ya leo. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.
Karibu sana, mimi ni Isaac Lemoka.
Mashauriano ya hivi punde zaidi ya moja kwa moja kuhusu kuleta amani baina ya Urusi na Ukraine yaliandaliwa jijini Istanbul nchini Uturuki.
Baada ya mashauriano hayo, jumbe za Urusi na Ukraine zilitoa taarifa kwa wanahabari. Wapatanishi wa Ukraine walisema kuwa nchi hiyo inataka nchi kama vile Canada, Poland, Israel na Uturuki ziwe wadhamini ili kutoa ulinzi wa kimataifa kwa Ukraine. Nao wajumbe wa Urusi waliahidi kupunguza shughuli za kijeshi jijini Kiev na Chernihiv kaskazini ya Ukraine ili kubuni mazingira yafaayo kwa mashauriano. Kwingineko, Dai Bing ambaye ni naibu mwakilishi wa kudumu wa China katika Umoja wa Mataifa alisema kuwa jambo muhimu ni kulinda maisha ya wananchi na mahitaji yao ya kibinadamu. Alisema kuwa China inatoa wito wa kuheshimiwa kwa sheria za kimataifa, kuepusha vifo vya raia, kulinda maeneo ya raia, kufanikisha kuondolewa salama kwa watu kwenye maeneo yanayokumbwa na vita, kuwasilishwa kwa misaada ya kibinadamu na kuhakikisha vifaa vya kimsingi kikiwemo chakula, maji ya kunywa na dawa zinatolewa kila wakati. Alisema kuwa njia mwafaka zaidi ya kukomesha mzozo huo ni mashauriano. Naye katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alianzisha mpango wa kukomesha vita nchini Ukraine ili kuwezesha shughuli za kibinadamu kutekelezwa.
That in the exercise of my good offices, I've asked Martin Griffiths, the coordinator of our humanitarian work worldwide, immediately to explore with the parties involved the possible agreements and arrangements for a humanitarian ceasefire in Ukraine.
Alitoa wito kwa pande husika kwenye mzozo huo na jamii ya kimataifa kwa jumla kushirikiana na umoja huo kuwafikia amani nchini Ukraine. Maafisa walisema kuwa Ukraine na Urusi zilibadilishana wafungwa kwa mara ya kwanza tangu kuanza kwa mzozo baina yazo. Vilevile, Ukraine ilikabidhi Urusi mabaharia 11 wa kiraia walionusuriwa kwenye meli iliyozama karibu na Odessa, huku nayo Urusi ikikabidhi Ukraine mabaharia wake 19 wa kiraia. Mzozo huu umesababisha msukosuko mkubwa wa kiuchumi duniani, huku bidhaa katika nchi nyingi zikiongezwa bei kwa kiasi kikubwa na kuwasababisha watu mateso yasiyo na kifani. Nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii, naitwa Serfine Achieng' Ouma.
Naam, abiria wote 132 waliokuwa kwenye ndege ya shirika la Eastern la China iliyoanguka waliaga dunia.
Waathiriwa hao wote walitambuliwa kupitia upimaji wa msimbo jeni au DNA, kwa mujibu wa taarifa ya afisa wa usimamizi wa safari za ndege nchini humo kwa wanahabari. Alisema kuwa waliratibu mipango ya kukabidhi mabaki na mali ya waathiriwa hao kwa jamaa. Afisa mmoja aliwaarifu wanahabari kwamba hakukuwa na chembechembe zozote za aina zozote za vilipuzi kwenye eneo la ajali hiyo ya ndege. Alisema kuwa sampuli 41 kati ya 66 kutoka kwenye eneo la ajali hiyo zilipimwa.
Ndege hiyo aina ya Boeing 737 iliyokuwa imeondoka huko Kunming, jiji kuu la jimbo la Yunnan kusini magharibi ya nchi hiyo, na ilikuwa ikielekea Guangzhou, jiji kuu la jimbo la Guangdong, ilianguka katika eneo la mlima katika kaunti ya Texiang, Guangxi wakati wa alasiri tarehe 21 mwezi uliopita. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Helikopta ya ujumbe wa Umoja wa Mataifa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC ilidunguliwa na waasi wa kundi la M23 ikiwa imewabeba watu 8 kwa mujibu wa vikosi vya DRC.
Mkasa huo ulitokea baada ya vituo kadhaa vya vikosi vya DRC kushambuliwa na waasi wa kundi la M23 katika eneo la Rutshuru kwenye jimbo la Kivu Kaskazini, eneo ambako helikopta hiyo ilianguka. Maafisa walisema kuwa ndege hiyo ilikuwa kwenye ujumbe wa kuchunguza mienendo ya wakazi kufuatia shughuli za waasi hao katika eneo hilo ili kuchukua hatua zaidi za kibinadamu. M23 ni kundi la waasi wa zamani wa National Congress for the Defense of the People CNDP. Jina hilo lilitokana na mkataba ulioafikiwa tarehe 23 mwezi Machi mwaka wa 2009 baina ya CNDP na serikali ya Kongo ambao viongozi wa M23 walidai kwamba haukutimizwa na serikali. Kwingineko, vituo kadhaa vya kijeshi vilishambuliwa na kundi hilo kaskazini mashariki ya nchi hiyo kwa mujibu wa duru za kiusalama. Waasi hao wametekeleza mashambulizi kadhaa dhidi ya vituo vya jeshi la nchi hiyo katika eneo la Rutshuru kaskazini ya Goma ambalo ni jiji kuu la jimbo la Kivu kwa mujibu wa duru za kijeshi kwa shirika la Xinhua. Wale walioshuhudia kisa hicho walisema kuwa mapigano makali yalidumu kwa saa kadhaa huku baadhi ya wakazi wakitorokea eneo la mpakani na kujaribu kuingia nchini Uganda.
Naam, tukiachana na taarifa hiyo tuelekee nchini Tanzania. Rais Samia Suluhu Hassan wa Tanzania alizindua daraja la kihistoria kabisa na barabara za umbali wa kilomita 5.2 zinazoelekea kwenye daraja hilo katika jiji kuu la kibiashara la Dar es Salaam huko Tanzania.
Makofi.
Daraja hilo la umbali wa kilomita 1.03 lililojengwa kwa mkopo wa dola milioni 123 za Kimarekani kutoka kwa serikali ya Jamhuri ya Korea na dola milioni 4.4 za Kimarekani kutoka kwa serikali ya Tanzania, lilijengwa na kampuni ya GS kutoka Korea pamoja na wanakandarasi wengine watatu kutoka China. Afisa mkuu mtendaji wa shirika la kitaifa kuhusu barabara nchini Tanzania, Rogatus Mativila, alisema kuwa kampuni hizo za Kichina ni ile ya uhandisi wa reli na madaraja na ile ya China Railway 7th Group.
Shaka mtakubaliana nami kwamba miradi hii yote ikikamilika, kero ya msongamano wa magari jijini Dar es Salaam itapungua kwa kiasi kikubwa sana.
Akiongea muda mfupi kabla ya kuzindua daraja hilo kwenye ufuo wa Coco huko Oyster Bay kuanzia hospitali ya Aga Khan, Rais Hassan alisema kuwa daraja hilo linanuiwa kupunguza msongamano wa magari katika jiji hilo ili kuimarisha ukuaji wa kiuchumi na biashara. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Makame Mbarawa, alisema kuwa uchunguzi wa awali umebainisha kwamba baina ya magari 17,726 na 19,764 hupitia kwenye daraja hilo jipya katika siku za kazi. Sheila Kayaro Yogo nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii.
Na Rais Mahmoud Abbas wa Palestina alimwarifu waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Marekani Antony Blinken aliyezuru eneo hilo kwamba ni sharti makazi ya Israel kwenye eneo la Wapalestina yakomeshwe kupitia suluhu la kisiasa.
Kwenye mkutano na Blinken jijini Ramallah katika ukingo wa magharibi ya mto Jordan, Abbas alikariri haja ya kusuluhisha masuala yote kuhusiana na hadhi ya kudumu, likiwemo suala la wakimbizi na kuachiliwa kwa wafungwa wote, kuambatana na kundi la kimataifa la pande nne na rasimu za kimataifa. Haya ni kwa mujibu wa shirika rasmi la habari la Kipalestina la Wafa.
Abbas alitoa wito kwa Marekani kutekeleza jukumu lake kuhusiana na suluhu ya kubuniwa kwa mataifa mawili kwa kuzuia makazi ya Israel na mashambulizi ya walowezi, kuhifadhi hali ya historia ya msikiti wa Al-Aqsa huko Jerusalem Mashariki na kupiga marufuku hatua zote zinazochukuliwa na Israel bila mashauriano.
يؤكد على أهمية تطبيق ما تؤمن به إدارة الرئيس.
Abbas pia alishinikiza kwamba ubalozi mdogo wa Marekani huko Jerusalem Mashariki ufunguliwe tena na kwamba sheria za Marekani zinazotambua shirika la ukombozi wa Palestina PLO kuwa shirika la kigaidi linalohusika katika uchochezi ziondolewe. Kwa upande wake, Blinken alikariri kujitolea kwa Marekani kuhakikisha suluhu ya mataifa mawili na kuiahidi kuzuia upande wowote kuchukua hatua zitakazozua taharuki. Awali Blinken alikutana na waziri mkuu wa Israel Naftali Bennett na waziri wa mashauri ya nchi za kigeni Israel Yair Lapid nchini mwao. Blinken alihudhuria kongamano kusini ya Israel na wenzake kutoka Bahrain, Morocco, Muungano wa Milki za Kiarabu na Misri.
Kwenye kambi ya Dharawan inayowahifadhi watu waliopoteza makazi katika kitongoji cha kaskazini ya jiji kuu la Yemen, Sanaa, mamia ya familia zinazoishi humo zinakumbwa na uhaba mkubwa sana wa mahitaji ya kimsingi yakiwemo maji, makazi, chakula, hali kadhalika mafuta.
Yemen imekumbwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe tangu wanamgambo wa Kishia wa kundi la Houthi wanaoungwa mkono na Iran walipoteka eneo kubwa la nchi hiyo na kutoa majimbo yote ya kaskazini ya nchi hiyo likiwemo jiji kuu Sanaa mwaka 2014. Saudi Arabia imekuwa ikiongoza muungano wa kijeshi wa nchi za Kiarabu ulioingilia kati nchini Yemen mwaka 2015 kuiunga mkono serikali ya Rais Abdrab Mansur hadi baada ya waasi wa Houthi kumshurutisha kwenda uhamishoni. Vita hivyo vimewafanya watu milioni 4 watoroke makazi yao na hivyo kusababisha kile ambacho Umoja wa Mataifa unakirejelea kuwa mzozo mkubwa zaidi wa kibinadamu duniani.
Na mtazamaji, hiyo imekuwa ni awamu ya kwanza ya makala ya leo. Kwa sasa tuelekee kwenye mapumziko.
Wewe usiende mbali mtazamaji, manake Dunia Wiki Hii bado ina taarifa lukuki kutoka mataifa ya kigeni, taarifa zinazokuhusu. Naam, hii ni Dunia Wiki Hii moja kwa moja kutoka KBC Channel 1.
Kumbuka makala haya yanaletwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Shinua. Awamu ya pili hii hapa.
Karibu tena. Namna katika awamu hii ya pili, baadhi ya nchi zimeendelea kulegeza vikwazo vya kuzuia msambao wa COVID-19 huku baadhi zikiimarisha juhudi za kuzuia na nyingine kutekeleza harakati zaidi za utoaji chanjo.
China ilichukua hatua za haraka kudhibiti chamko jingine la COVID-19 huku ikianzisha upimaji kwa wingi. Zaidi ya visa 1000 vilinakiliwa huko jijini Shanghai. Mapema mwezi Machi, visa vya maambukizi viliripotiwa katika kaunti ya Luoyang kwenye jimbo la Shanxi, ambapo wahudumu wa kimatibabu walitekeleza upimaji kwenye vijiji vyote katika maeneo ya milima huku ugonjwa huo ukidhibitiwa. Na mfanyabiashara mmoja kutoka Misri anaishi katika jiji la Shishi kwenye jimbo la Fujian nchini China amekuwa akisaidia jamii ya eneo hilo kukabiliana na chamko la hivi punde la janga hilo. Na serikali ya Poland iliondolea mbali kanuni ya kuvalia barakoa kuanzia tarehe 28 mwezi uliopita. Hata hivyo, wagonjwa na wahudumu wa afya bado watahitajika kuvalia barakoa kwenye vituo vya afya.
Licha ya mali asili maridhawa, idadi kubwa ya watu na soko kubwa bara Afrika bado limesalia nyuma kimaendeleo duniani na linaweza kujifunza mengi kutokana na hali ilivyokuwa nchini China.
China awali ilikuwa katika hali sawa na bara Afrika ya kusalia nyuma kimaendeleo, lakini ikafikia lengo lake la kukomesha viwango vya juu vya umaskini kufikia mwaka 2020, huku ikiimarisha viwango vya maisha ya mamilioni ya watu kupitia maendeleo yaliyotekelezwa kwa miongo kadhaa. Wataalam wanasema kuwa ufanisi wa China katika kuangamiza umaskini unaweza kutoa mwongozo kwa bara hili katika vita dhidi ya umaskini na juhudi za kuleta maendeleo endelevu. Nchini Tanzania, serikali imetumia pesa kutoka China kuimarisha teknolojia ya Juncao katika utayarishaji wa chakula cha mifugo na uzalishaji uyoga.
Na nchini Uganda, shindano la ujuzi wa kiufundi na ubunifu liliandaliwa kama sehemu ya utekelezaji wa ahadi zilizotolewa na China mwezi Novemba mwaka uliopita. Mwishoni mwa mwezi Novemba mwaka uliopita, China ilitangaza mipango 9 ya kuimarisha ushirikiano baina yake na bara hili katika masuala ya kupunguza umaskini, ustawi wa kilimo na ubunifu wa kidijitali. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Purity Nashipai Ndilai.
China imeendelea kutoa usaidizi na kushirikiana na baadhi ya mataifa kote duniani kuimarisha hali. Kivipi? Kama hivi.
Na makamu wa rais wa Ghana Mahamudu Bawumia alizindua mradi wa barabara uliojengwa kwa usaidizi wa China mjini Nyinahin katika eneo la Ashanti kusini ya nchi hiyo. Mradi huo wa barabara ya umbali wa kilomita 60 uliotekelezwa na kampuni ya Sinohydro unanuiwa kuimarisha mtandao wa barabara mjini humo ili kupunguza changamoto zinazokumba jamii za wakulima wanaposafirisha bidhaa zao hadi kwenye masoko. Na China inatekeleza mradi wa kimatibabu wa teknolojia 5G ambayo hutumiwa kwenye magari ya kuwabeba wagonjwa. Teknolojia huwezesha kuwasilishwa kwa habari kuhusu mgonjwa anayesafirishwa kwa kutumia magari hayo ili maafisa wa matibabu hospitalini wajiandae mapema kumhudumia. Na China inatekeleza mradi wa ujenzi wa barabara ya umbali wa kilomita 100 katika jiji la pili kubwa zaidi nchini Ghana la Kumasi. Na China na Zambia zinanuia kuimarisha ushirikiano katika kilimo na teknolojia huku uhusiano baina ya nchi hizo mbili ukiendelea kuboreka.
Na nchi mbalimbali zilizima taa kwa muda wa saa moja kuadhimisha hafla ya kimataifa ya saa ya sayari ya dunia ili kutoa uhamasisho zaidi kuhusu swala la mabadiliko ya hali ya anga.
Nchini Uturuki, raia walizima taa huku wakiungana na mamilioni ya watu kote duniani kuzima taa za umeme zisizo muhimu kwa muda wa saa moja kama sehemu ya kampeni ya kila mwaka ya umma ambayo imekuwa ikiendelea tangu mwaka wa 2007. Mwanga wa taa kwenye majengo ya kihistoria kote nchini humo ulipunguzwa. Wito ulitolewa wa kubadilishwa kwa matumizi ya kawi na kutafuta suluhu kwa utoaji gesi ya carbon kwa kupunguza utegemeaji wa mafuta. Na Misri iliadhimisha hafla hiyo kwa kuzima taa zote kwenye majumba kadhaa ya kihistoria kote nchini humo kwa saa moja, likiwemo jengo la Saladin Citadel katika jiji kuu Cairo. Kadhalika jijini Cairo, taa zisizo muhimu pia zilizimwa, zikiwemo zile za afisi kuu ya utawala wa jiji hilo na majengo yote ya umma. Na katika jiji kuu la Kenya, Nairobi, taa zilizimwa kwenye majumba mbalimbali ya kihistoria kuadhimisha hafla hiyo. Saa ya sayari ya dunia ni mpango kote duniani ulioandaliwa na shirika la World Wide Fund for Nature. Hafla hiyo ilianza jijini Sydney, Australia mwaka wa 2007 na huwa inaadhimishwa Jumamosi ya mwisho ya mwezi Machi kila mwaka kuhimiza taasisi, jamii, biashara na watu binafsi kuzima taa zisizo muhimu kuanzia saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku kama ishara ya mchango wa kuhifadhi sayari hii. Nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii, naitwa Serfine Achieng' Ouma.
Na huko Malta, chama cha Leba nchini humo kilishinda kwenye uchaguzi mkuu kwa asilimia kubwa ya kura, kwa mujibu wa tangazo la Waziri Mkuu Robert Abela.
Akiongea kwa njia ya simu na shirika la utangazaji nchini humo, Abela alisema kuwa chama hicho kilipata asilimia kubwa ya kura ikilinganishwa na kile cha Nationalist. Ni idadi ndogo tu ya wapigaji kura waliojitokeza kwenye uchaguzi huo wakiwa asilimia 85.5 na kura 303,500. Katibu mkuu wa chama cha Nationalist Michael Piccinino alikiri kushindwa akisema kuwa kiongozi wa chama hicho Bernard Grech aliwasiliana na Abela na kumpongeza kwa ushindi huo.
Huu ni ushindi wa tatu mfululizo wa chama cha Leba kwenye uchaguzi mkuu tangu mwaka 2013. Hata hivyo, hiki ni kipindi cha kwanza cha Abela akiwa kiongozi wa chama na waziri mkuu tangu alipochukua mahala pa Joseph Muscat aliyejiuzulu mapema mwaka 2020. Sheila Kayaro Yogo nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii.
Na waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Iran alisema kuwa nchi hiyo imefurahishwa na kurejeshwa kwa uhusiano wa kawaida na Saudi Arabia.
نمایندگان کشورهای 4+1 در وین داریم.
Waziri Hossein Amir Abdollahian alisema anatumai kwamba Saudi Arabia itatekeleza jukumu kubwa zaidi kuhusiana na suala hilo, kwa mujibu wa taarifa ya shirika rasmi la habari la IRNA. Aliyasema hayo baada ya ziara nchini Syria na Lebanon. Na kuhusiana na hali nchini Yemen, Amir Abdollahian alisema kuwa Saudi Arabia imepokea maombi kadhaa kutoka kwa Iran kusitisha vita nchini Yemen. Alisema kuwa Iran inapinga vita na kuenea kwake nchini Yemen, kwani hakuna yeyote anayenuia kuendeleza mzozo huo. Katika miezi ya awali, Iran na Saudi Arabia zimeandaa awamu kadhaa za mashauriano yanayopatanishwa na Iraq, ambapo baadaye Iran iliwapeleka wajumbe watatu nchini Saudi Arabia mwezi Januari kujiunga na shirika la ushirikiano wa mataifa ya Kiislamu ili kurejelea shughuli za kidiplomasia baada ya kusitishwa kwa miezi 6.
Rais Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki alisema kuwa ushirikiano katika uzalishaji gesi asili ni muhimu sana katika kuimarisha uhusiano baina ya nchi hiyo na Israel.
Erdogan alipendekeza kwamba waziri mkuu wa Israel Naftali Bennett azuru Uturuki, kwa mujibu wa shirika la utangazaji la serikali la TRT. Aliwaambia wanahabari kwamba mojawapo wa hatua muhimu ambazo Uturuki na Israeli zinaweza kuchukua pamoja na ushirikiano katika rasilimali za gesi asili kwenye eneo la mashariki ya bahari ya Mediterranean. Erdogan alisema kuwa mawaziri wa mashauri ya nchi za kigeni na kawi la Uturuki watazuru Israeli kwa mashauriano kuhusu swala hilo na kwamba mzozo wa kawi duniani utatoa fursa mpya kwa Uturuki. Kadhalika alisema kuwa ziara ya Rais Isaac Herzog wa Israeli nchini humo mapema mwezi Machi ilikuwa hatua kubwa kwa uhusiano uliodorora kwa muda mrefu baina ya nchi hizo mbili. Uhusiano baina ya nchi hizo mbili ulianza kudorora mwaka 2010 wakati msafara wa manowari ndogo ulioongozwa na Uturuki uliojaribu kuvunja kizuizi cha Israeli kwenye ukanda wa Gaza ulipokabiliana na vikosi vya Israeli, ambapo raia 10 wa Uturuki waliuawa. Jelis Aladi nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii.
Na kufikia hapo, mtazamaji, hatuna la ziada kwa sasa, ila kulikunja jamvi la Dunia Wiki Hii siku ya leo.
Wanasema lisilo budi Hubidi.
hubidi.
Tufanye vivi hivi tena juma lijalo, muda na wasaa kama wa leo. Shukrani sana kwa utazamaji wako, asante sana kwa muda wako. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Isaac Lemoka.
Kumbuka makala haya yanaletwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Xinhua kutoka China. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich na kutakia wikendi njema.